Tatu.
Ehe.
Akawepo dada yangu alikuwa anaishi Mtwara. Ile mtume mwaka jana alivyokuja Mtwara katika ile kongamano la washa taa kila mkoa, dada akaniambia Mwamposa anakuja Mtwara.
Ndio. Ndio. Akakwambia Mwamposa anakuja Mtwara.
Amina.
Ehe.
Nikamwambia sawa. Akaniambia kaka, fanya uwezavyo, pambana uwezavyo, fanya uje.
Ufike Mtwara.
Amina.
Wakati huo ulikuwa na kesi gani ilikuwa inakusumbua?
Nilikuwa na kesi kadha wa kadha.
Ulikuwa na kesi nyingi.
Nilikuwa na kesi nyingi.
Mojawapo
Ilikuwa nimepigwa sana na magonjwa, alafu pia uchumi ulishuka kwa asilimia kubwa sana.
uchumi ulishuka, na wakati huo huo magonjwa yanakusumbua.
Uchumi ulishuka na magonjwa yakaja juu yake. Yaani baada ya kupigwa na uchumi, magonjwa yakaja juu yake tena.
Ndio. Ehe.
Hapo mwanzo ilikuwa naishi tu vizuri, na mimi mwenyewe ni fundi.
Ni fundi.
Na ni fundi kupaua majumba.
Ndio. Ndio.
Ni fundi mzuri sana.
Ndio.
Ilikuwa wala sina shida, nafanya kazi sana.
Ehe.
Baada ya kuendelea vile, watu wakatokea wakaniambia, kwa sababu nilikuwa natembea sana. Wakaniambia, bwa mdogo, unavyofanya sio. Yaani unatembea tu kawaida kawaida hivi hivi.
Ndio.
Na hizo kazi unazozifanya ni kazi za juu.
Ehe.
Itafikia hatua watakushusha watu, utaumia.
Utaumia.
Amina.
Kwa wakakushauri ufanyeje?
Wakanishauri kuwa niende kwa waganga kwa sababu napita sehemu tofauti tofauti.
Uende kwa ganga kienyeji. Ehe.
Kipindi hicho yani mimi mwenyewe imani yangu haipo kabisa.
Imani ilikuwa ndogo.
Yaani haipo kabisa juu ya kwenda kwa waganga. Kwa sababu hadi afikia hatua ya kujitambua sijawahi kwenda hata kwa mganga.
Ndio. Ehe.
Nikaendelea hivyo, ikawa nakuwa na kiburi kiburi. Ikafikia hatua kuna kijiji kimoja wanaita Mchaulu huko.
Ndio.
Ikawa nimeenda huko kwa ajili ya kufanya kazi. Nilifanya kazi nyingi sana kule. Wakaniambia sasa huko ulikoenda ni hatari sana.
Ndio.
Uchawi upo huko. Sio ya kwenda tu hivyo kienyeji yenyeji ulivyo unavyofanya wewe.
Ndio. Ndio.
Kiukweli wakaanza kunishawishi vile, nikajikuta napotea na kufata vile.
Ndio.
Baada ya hapo kufata zile njia, ikawa kama zile baraka nimeziondoa. Ikawa nimepotea kabisa. Nikaanza kuona ugumu wa kazi unaanza kuja, wakati hapo mwanzo haikuwa hivyo.
Wakati huo ulikuwa unaifahamu hii madhabahu ya Arise and Shine ama ulikuwa huijui?
Hii madhabahu nilishawahi kuifahamu, lakini sikuwahi kuifuatilia kiundani.
Hukuifuatilia. Ehe.
Lakini nilikuwa na hii madhabahu inaweza kuifahamu tangia 2018 nilipoanza kuifahamu hii madhabahu.
Ndio. Ulikuwa unaifahamu lakini wala hukuifuatilia.
Yaani nilikuwa mwanzo nilipoanza kuiona nilifuatilia fuatilia, nikapuuzia, mwishowe kilicho kaja kuzaliwa vile vitu vyote vinavyohusika na kuangalia vyote vikaungua, TV ikaungua, sabufa likaungua, bikoda ikaungua, yani kila kitu vikaungua.
Ndio. Ndio. Hiyo hali ilichukua muda gani?
Hiyo hali ilichukua takribani ya miaka 2.
Miaka miwili.
Amina. Baada ya hapo nikaona sasa mbona hii hali inakuwa hivi na hapo awali haikuwa hivi?
Ndio.
Unaona. Dada akawa ananiambia kaka, jitahidi kwenye maombi, mfuate Mwamposa.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Mwaka jana mwezi wa 10 alivyokuja Mtwara washa taa kila mkoa, nikafanya kila uwezekanavyo nikafika pale.
Ndio. Ulifika pale.
Nilifika pale.
Ehe.
Nilipofika pale nikaandika maombi 12, nikachukua na maji, nikachukua na mafuta, nikafika nyumbani.
Ndio.
Nilipofika nyumbani nikasema sasa hapa kabla sijafanya chochote, basi hivi vitu, sababu tayari waliniaminisha kwamba inatakiwa ujikinge wewe mwenyewe ndani uweke vitu, unaona, kwa ajili ya ulinzi. Nikasema hivi vitu navitoa na ninavitupa kwa jina la Yesu.
Okay, vile vitu ambavyo ulikuwa umeenda kwa mganga umeviweka ndani ya nyumba, baada ya kuijua madhabahu ukasema vile vitu vyote na vitoa na vitupa.
Amina. Amina.
Ehe.
Nikavitupa vile vitu, nikaanza kutumia mafuta pamoja na maji ya upako.
Na maji ya upako. Ndio.
Nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo, ikatokea changamoto, ikawa baada ya mwezi, ikawa kila ikifika saa 6 usiku lazima niamuke.
Ndio.
Na nikishaamuka bundi anashuka juu ya nyumba yangu.
Unasikia bundi analia juu ya nyumba.
Anashuka.
Anashuka.
Yani naanza kuamuka ndo anashuka bundi. Baada ya hapo ikawa lile wala halinistui, ikawa naendelea nikiona hivyo basi naomba, naomba nalala. Huyo
Sasa ni jambo gani ambalo Mungu amekutendea mara baada ya kuifuata hii madhabahu sasa ulipotia mguu mazima kwamba sasa naifuatilia madhabahu?
Amina. Amina. Kilichokuja kufanyika, yule bundi alikuja baada ya siku tatu.
Ndio.
Siku ya tatu nikasema leo hapana, nimechoka. Kama hii madhabahu ya Mwamposa watu wanatendewa, kwa nini mimi iendelee?
Ndio.
Huyu mdudu anakuja ananisumbua.
Ehe.
Leo nataka iwe mwisho wake.
Ndio.
Nimeamuka saa 6 kama kawaida, nikicheki simu naangalia saa 6.
Ehe.
Nikaamuka nikasema sasa leo ni mwisho.
Ndio.
Alivyoshuka yule bundi, nikatoka pale nikafika moja kwa moja kwenye corridor. Nilipofika kwenye corridor nina maji ya upako mkononi. Nikasema sasa haya maji siyamwagi juu ya bati kabla ya yeye kuimba. Ameimba yule bundi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikasema ninampoteza kwa jina la Yesu maji haya. Kama watu wanafanikiwa na vinatokea vitu vya ajabu kupitia haya.
Ukarusha maji.
Nikamrusha maji juu ya bati, niko ndani.
Ndio.
Yeye yuko juu, mimi niko ndani. Lakini nikasema kwa imani maji haya lazima yamuharibu na hatorudia tena.
Ehe.
Kilichokuja kutokea baada ya wiki mbili, kwanza tangia siku ile sikusikia tena sauti ya bundi wala kushuka juu ya paa bundi.
Tangu ulivyorusha maji ya upako.
Amina.
Ehe.
Hajatokea wala sijasikia tena.
Ndio.
Baada ya wiki mbili mimi nimejiziuka, niko ndani na ndugu yangu tunakula chakula. Nje anatokea dada yangu huyo ambaye alikuwa anaishi Mtwara.
Ndio.
Nasikia anagumia, kaka, kaka njoo, toka nje hapa. Kuna nini? Wewe fanya haraka toka. Natoka pale nje, ananiambia muone huyo. Nikiangalia namuona bundi. Mchana hiyo. Namuona bundi. Sasa cha kushangaza yule bundi aruki afanye nini? Na alivyosikia ananiita yule akasimama, alivyosimama vile yuko vile vile. Nikasema hakika upako wa Mwamposa umefanya kazi.
Pigie Yesu makofi. Ehe.
Nikasema sasa hapa mimi nafanyaje? Maji ya upako ndani nimeishiwa. Kilichokuja kutokea, nikasema sasa hapa mimi nafanyaje? Nimetoka pale, nimeokota jiwe kutarajia yule atafanyaje? Hataruka. Kumbe maskini yule mdudu ameumia hapa shingoni, pana kidonda kikubwa.
Ana kidonda shingoni na hujui kitu gani kimemuumiza.
Na sijui na mafunza, yani mafunza wananyambua, yani wale mafunza wanayejua mafunza.
Anatoka funza kabisa.
Anatoka funza lakini hajafa, uwezo wa kuruka hana. Yani anaishia tu, yani anaruka hapa na hapo tu, yani
Na hiyo imetokea mara tu baada siku ile kumwaga maji ya upako juu ya bati.
baada ya kumwaga, amina, baada ya wiki mbili baada ya kumwaga maji ya upako,
Sasa kwa ufupi, ni nini Mungu amekutendea kwenye familia yako?
baada ya kutokea lile kumuua yule mdudu, nikaanza kuona milango ya baraka inatokea, nikaanza kuona njia za hela zinatokea.
Ndio. Ndio.
Wakati hapo awali nilikuwa nikipata hela hata ninachofanyia hakieleweki, yani sielewi tu hiyo hela inavyotembea tembea.
Ehe. Ndio.
Baadaye nikapambana nikapata pesa. Nikasema sasa ninahitaji kufanya biashara kwa sababu hata issue ya kazi yenyewe imekuwa nini? Ngumu, ngoja niingie kwenye biashara.
Ndio.
Nikafika hapa tarehe 25 ya mwezi wa 9 kwenye neno hili la ufalme.
Ulikuja wakati siku ile mtume anafundisha lile neno la ufalme.
Amina.
Ehe.
Nilikuja siku ya Jumatatu ikawa muda umeenda. Nikasikia leo mtume hajakamata watu mkono na ameomba msamaha kuwa atawashika kesho. Nikasema hakika Yesu amenitetea na Yesu amenilinda.
Ndio. Nini Mungu amekutendea baada ya hapo?
Baada ya hapo ujio ule wangu wote nikasema hii biashara nataka nianzishe biashara ya vyombo, lakini siwezi kuanzisha bila kwenda kwenye madhabahu ya Mwamposa kwa sababu sijawahi kwenda Kawe.
Ndio.
Leo nataka niende Kawe ndipo nianze biashara. Nashukuru.
Kwa lugha nyingine nyepesi ni kwamba tayari umeshafungua biashara.
Nimefungua biashara. Nimefungua biashara, kuna kijiji kimoja wanaita Chiungutwa.
Ndio.
Changamoto ya maneno ninayopata kuwa ni chitola sana maeneo yale, kitochukua muda mrefu nitafeli na kitaendelea.
Lakini wanaona bado unapenya.
Mimi naona kabisa nguvu ya kuendelea hipo.
Pigie Yesu Kristo makofi. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Wangapi wanasema na mimi leo navuka kabla ya kuvuka? Pigie Yesu tena makofi. Amen. Brother, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Umefurahi sana.
Nimefurahi sana.
Leo hii kuna watu wamekuja hapa na wengine ni mara ya kwanza na wengine wamewahi fika, wanahitaji Mungu awatendee kwenye huu mkesha. Mungu amekutendea, umefungua biashara. Unawaambia nini wanaokusikiliza?
Nawaambia kuwa waendelee tu kuwa na imani, waamini madhabahu hii inatenda.
Inatenda.
Yaani ukiwa na imani yani sana, hakuna jambo lolote linaloshindikana.
Ndio.
Yaani hapa ulipofika mwisho wa matatizo yako.
Pigie Yesu makofi. Pigie tena Yesu makofi. Brother, Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina. Mungu akubariki sana.
Na ningeomba mtume aniwekee.
Amina. Uwe na amani, uwe ukikesha hapa, na hiyo ndio kazi mtume Mungu amemleta kwa ajili ya kufungua maisha yetu.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Pigie tena Yesu makofi. Amen. Karibu.